Kitu ilifanyiwa ikapelekwa 200,000 ikapitishwa. Saizi hiyo bei, hata kama government is giving us as a loan, comrades will start paying 200,000 instead of a negotiated amount, because that is exaggerated. Universities exaggerated the figures. Na kuna vitu nyingi. So if I look at the threats that we have, we have threats kama yenye tumeface leo. We can have infiltration na wasee who are not well willing, kama goons watakuja wametumwa. The second thing is, because we are united, we are a force to reckon with. And what guys will do, guys will try to bring division. Division will come in forms of tribal division, in terms of religious division, in terms of whichever form. Wataanza kusema, "Oh, Gen Z ni watu tu wa miaka fulani, sijui nini nini." But I want to urge all of you guys, if you look at even the people who are assassinated, look at their age. It cuts across millennial, Gen Z, nini nini. But Gen Z is the name that we have chosen by default to be referred to. So young people wote wa Kenya, wacha wote tujue hawa watu wote, hata kama ni millennial ama nini, ikisemekana Gen Z tunajua, because of course we appreciate Gen Z. They did something that has never been done. They initiated the process and we really celebrate them. Now, another threat that we can have is when we have opportunities for representation, alafu ikuwe kila mtu anataka and anataka kuwe that person who is speaking pale hivi mbele. People are, again, people who might not be able to articulate issues might want. And the problem is, when everyone wants, no one will get. Everyone will pretend that no one should address our issues. So tutabaki tu na shida zetu tumejifunika, because A, B, C, D, A up to Z, they all want to be that position. They don't want to say they want to be. And we feel that hata sisi, apart from hizo A, B, C, D hadi Z, kuna 1 to 1,000 wenye pia wana feel they could. It's a better we don't utilize those opportunities if they are not getting the opportunity to address. Now, guys, I really have a lot that I feel that we need to address. But of course, if I look at the way forward, I can say two things. We have succeeded. We need to sing our songs of glory. We have hapa hivi tuko na wasee who are talented. We have songwriters. Songwriters, kazi yenu ni gani? You are still continuing with this thing. Andikeni nyimbo leo, kesho, kila siku. Let us sing about our praise. Let us praise those people who passed on during this struggle. Let us write poems to celebrate these people. Let us celebrate that moment. Let us celebrate. Let us do academic papers. Wacha tufanye wale scholars wenye tuko nao, wacha waandike academic papers about what happened. Unakumbuka wakoloni venye wakoloni walikuja, they did not really capture our struggle in a way that we would have wanted. But now sisi we are educated, we know what has transpired. Let us write our own story. Tujiandikie hiyo story, tuseme this and this is what happened according to us, and these are the things that we need to do. Let us sing our songs. Let us appreciate each other. And I think if I continue beyond that, nitaanza ku digress, so I beg to leave it at that. But let us prepare. If we are going to have an interview on X Spaces with the president, let us prepare well. Tusiende pale tuanze kulia ama kutukanana. It won't assist us in any way. Let us be logical. I think I'll leave it at that. Thank you very much, and back to you.
Thank you so much, wakili. Hapo nayo umesema ukweli. Na hii discussion imekuwa very mature na tuendelee tu hivyo na hivyo. So the next speaker, can I add Superstar? Superstar, unaweza ongea?
Mnanisikia? Mnanisikia?
Yes.
Mi Saruni ameongea yote, but nitaadd vitu mbili tu. Pia tuangalie the long term effect, si ati tuende kwa street alafu ikifika election wase hawajachukua kura zao. Majamaa, hiyo ndio itakuwa silaha. Tukienda hiyo vita next, wacha kila mtu akuwe na amechukua nini, amechukua hiyo voters card. Alafu pia asi wa kuchocha online wanakaa leo tao tulikuwa wase less than tao tatu, so that's why ile hiyo mbogi ingekam, hiyo magunzo wangekam ile 25th, I swear Hakuna kitu wangeweza. Juu ile siku ingine walitupata surprise, si tuko tao ya juu, wao wana loot huku downtown, unaona? So but wangekuja ati venye walikam leo na hiyo mbogi ilikuwa hiyo siku, hakuna kitu wangefanya. So wasee ni tuta strategize tu, options ni mingi. Msitu tu ndio imebadilika, nyani ni zile zile. Ni hayo tu.
Ah, thank you. Okay, ni nini ilikuwa inasumbua? Abdul, unaweza ongea?
Hello, mnanisikia?
Yes.
Kwanza naweza waambia salute guys, mmefanya kazi poa. Msilose hope. Wacha ibaki tu tusiende demo hii ya Thursday venye imesemekana na agree na hiyo. Na nimeona kuna wasee wengi hapa hadi ma influencers wengi hapa wanaongea vitu zingine hadi hai make sense kabisa. Unapata mzee anaongea yani sisi tunatetea nchi yetu, but kuna mzee hapa anaongea vitu zingine hadi haieleweki kabisa, inauma sana. Kama pale hadi tukienda demo, mimi nilienda ile ya 25th, wasee walikuwa na umoja sana, hadi walikuwa wanaambia polisi usipige polisi ama usiibe ama usiguze kitu ya mtu hata moja. But ndio unapata kama hii ya sahii, unapata crowd imeshuka kama hii ya leo, wazee wengi walikuwa watokee, but wameona hadi kwa TV zilikuwa zinaonyeshwa hawa wasee si Gen Zs. Inakaa tu ni mafala wameokotwa mahali, wamepewa doo juu hawana kitu, wameenda tao, wameloot kila kitu, wameharibu vitu za watu, alafu inasemekana ni Gen Z. Sijui Gen Z wameanza kukua wabaya, wameanza kukua wezi. Hivi vitu zinasukumwa na kina Itumbi na kina hawa ama politician wanacheza hizi game. By the way, hata ndo washinde hii kura walikuwa wanafanya hii strategy ya kutuma magoons kufanya hivi, na ningependa tu kuambia vijana ama brothers waache kutumika vibaya, waache kutumika vibaya kabisa. Usikubali upewe 500 uanze kupiga bro wako na anapigania nchi manzi. Hii sio poa, sio poa kabisa. Hii vitu inauma sana. Watu ningependa kuambia wasee tuache kutumika kabisa. Na hii hatuna leader, haina dini. Ni ukweli tu tunasema. Umeona hata hiyo rais akiwa anafanya interview yake hakuna kitu anaongea, hakuna kitu anaongea kabisa yenye ina make sense. Anaulizwa swali anasema vitu zingine za jaba. Please, ningependa tu tukue pamoja, tushirikiane. Si lazima ati tuende demo, tuna inject tu hapa, una tweet makombora kila kitu. Wacha iwaume kabisa. Hadi kina Millicent Omanga wanakuja hapa kusikiza. Hadi kwa hii space kuna watu, kuna masnitch. Hamfai kudeal na watu kama hao kabisa. Tukuwe na umoja, tuende agenda by agenda. Tusikuwe tuna push kila kona, alafu mwisho wa siku tunaonekana tuko wajinga kabisa. Kenye tu ningependa kuambia watu tukuwe na umoja, tushirikiane pamoja, tutasonga mbele. Hii kitu tutawin. Thanks manzi, asanteni.
Miti, unaweza take over.
Yeah, wazi wazi sema X. Nimekuja tu nitaleta kuna ma small small fish pia wanataka kuongea wanasema wapate, but before that I think a lot has been spoken. For me nilikuwa nataka tu kusema kitu one or two things that number one, I feel like at some point we are underestimating how far we have come. We are underestimating kile ile shit tumeachieve. I think kama wewe ni msee uko na wazae, leo nimepigiwa na wazae wote wananiambia nisitokee maandamano, nisifanye shit. Hao ni wasee nikawa walifinywa na Moi hizo matime, so they still have PTSD. But one thing that we have done and we should not underestimate is that we have done a lot, but a lot. And if you move around and speak to some of these boomers and Gen X's, wanawambia by the way, mmefanya poa. Some are supporting whatever we are doing. So number one, we should not underestimate what we have done. Number two, of course, the government has machineries. The government has ways of trying to neutralize whatever we have done.
And therefore, hizi vitu for me, what made us succeed in the first week was the unity that we had, the unity of purpose, the aligned goals that we had. We did not care who was what and who was who. As usual, this is a war that we are in, and of course, people will drop in, people will drop out in the process. We have lost people. There have people who have backed down. There have people who have said things that is contrary to what we believe. Even amongst ourselves, we have differed in opinions and how we approach this thing. But again, we just have to continue pushing in our own unique ways. There are several suggestions that have been brought. I don't want to repeat them. And so while we are having these spaces, we're talking about reshaping revolution. If you think ama tukifikiria kuna so many ways in which we can do. Mashinani people are doing different things. Kama jana nimekuwa nikiona walikuwa wanasomea governor. Governor alikuwa mpaka na budget ya wardrobe ya bibi yake and those kind of things. So we are doing great things. It's just one of the ways, again, like you have said, it's one of the ways that we through these spaces we keep getting new ideas. So hii story ya kupigana, hii story ya kuinfight, sijui nani amefanya nini, I think we should stop because we are making our oppressor happy and we are giving him a chance to dismantle whatever we have achieved. So hiyo ndio kitu tulikuwa nataka kusema leo. Number two, we are seeing also the issue of again, the reason why we are having this space ni could find a way of dealing with whatever is coming along our way. I believe all the people in these spaces, hakuna mwizi, hakuna looter, hakuna msee ameibia msee. So we have intruders in whatever we are trying to do. So tusikiwe wasee wa kushift blames, tusikiwe wasee wa to maintain the true cause of the goal of whatever we want to achieve. There are so many things that we can do. We can come up with pulling up CSS. Kama mimi Medics tumesema Monday tunaenda vigil hapo hapo MOH. Tumesema hatutoki hapo mpaka Nakhumicha must go. There are so many things that we can do. Medics are hanging with this mama. You know, there are farmers who are hanging. Tumeona fertilizer imepotea. So as much as we might say Ruto might not go, but we should just be a pain in the ass such that whatever we want done, it can be done in those unique ways. Tumesema kama hata saa ingine tulisema hatutaki hata maleaders wa hii union wakuje kwa fight yetu ya Nakhumicha. The same tactics of being more fast, leaderless, and just pushing directly so that we are able to fight for this thing. So to give up, majamaa, I think through this space we are taking note on what we need to do. Of course they are here listening. That has never been a worry. Wamekuwa hapa throughout. Wacha wasikie. Wacha wasikie, hata Omanga akikuja hapa wacha wasikie, tumwambie hiyo pesa yetu venye anakula, we are coming for her so that she feels what we are pushing for. So with those very few remarks, nataka kusema tu tuko on course and we should not give up. I don't know if Ogechi alikuwa hapo ongea. Ogechi.
Hello. Can you hear me?
Yeah, I can hear you.
Okay. First things first, kama uliumizwa leo na goons, I'm very sorry for that. Hatuku anticipate that, lakini I can see people like Omanga here. Actually, Omanga, you and your fellow UDA guys mulilipa goons. Fuck you. Na anyway, fuck you, fuck you, fuck you. So mi nataka kusema first things, first thing nataka kusema aje, wacha tu le, wacha tu tusukume IEBC iundwe, let it be reconstituted, ndo tujuaje kama kuna MPs watakuwa recalled, lazima IEBC iundwe kwanza. That's one thing. And about this demos, tumeona ni kama imekuwa infiltrated sana, so ni kama tuta cool down na mtupe kwanza, kama tunaenda huko MOH, mtupe vile tutafanya goons wasikuje huko. Hiyo ni kitu ya pili. Alafu pia anyway, msijali, nakwanga naogopa kuongea, so Anyway, Osama, utupe line up vile tuta occupy MOH bila kukuwa na infiltration from outside goons na everything about that. Hiyo na juu bado juu tumejua hii gava inaweza fanya anything kufanya sisi Gen Z or these demos zionekane ni kama ziko so bad, ionekane sisi ndo wabaya. So lazima utupe plan venye tunafaa kufanya tusionekane sisi ndo tuna attack fellow people, businesses, ama tusionekane sisi ndo goons. So unafaa kutupea line up vile tutafanya
Hello, I think net ya Ogechi inasumbua. Jemo, unaweza ongea?
Yes, asante sana Osama kwa kunipatia hii chance. Unaona venye those goons who are looting supermarkets today and business shops, hakuna tofauti ya hao goons na the political class, the likes of akina Omanga, there's no difference. So mimi feel like pain yenye tu anganayo na phone snatchers, like venye tu hapa tia mob justice na tu apiga hivyo ndivyo tunafaa kutreat our political class. Like they also goons, they steal from us, they steal from public coffers. So hakuna tofauti ya goons wenye walikuwa kwa streets leo na our politicians. They are a piece of the same cloth. So yeah, the anger we tunaonesha hao goons pia ndio tunafaa kuwa nayo na these politicians. So hakuna tofauti. And again, naona like we have also achieved so much more. Like initially it was about the finance bill, which the president toned down na kasema itatolewa. So we should also celebrate these small small wins tunapata, tusikuwe too discouraged by hizi strategies za gava kufanya tusiandamane. Like we have achieved a lot actually, and actually we are an example to the rest of Africa. Unajua African politicians are all the same. Sijui kama uliona Ichung'wah akisema sijui alikuwa surprised that watu wanaandamana na iPhones. They couldn't believe it. Like wamezoea kufinyilia watu wakae so poor so that waweze kuwa manipulate. So alishtuka sana, kumbe kuna watu wako na pesa wanaona kenye tunafanya. Like wamezoea watu wakiwa chini ndio waweze kufanya kenye wanataka. Ukiambiwa do this, unafanya juu una pesa. So yeah, I believe we have achieved things that even our parents never really achieved. Kuna hii clip naona ati sijui na ni VIP, ni politicians kwa barabara na anapiga siren aondokewe kwa barabara. Like in a normal country, si afuate tu sheria za barabara like the rest of us. Political class are not special in any way. Omanga and your likes, you're just thieves and idiots. You're not special. Mi wacha tu niwache kuongea sana. I'm still mad about this government. Like sijui hii report niliona wamejiongezea mshahara, like the MPs, the cabinet secretaries wameongezewa salary amidst all the events happening in our country, bado wanajiongezea salary. Like this government doesn't, hawana inaitwa emotional intelligence, hawana utu. Yeah, let me see the mic, somebody else to speak. Nilikuwa nataka tu kurant.
Ah, wazi.
Ilieleza kwanza story ya mshahara mazee. Nakumbuka teachers mazee wamekuwa wakilia hapa. Walikuwa wanasema 100,000 teachers sasa hivi bado hawajapewa job. Alafu kidogo jana nasikia watu wameongeza mshahara. Pia tunataka kwa issue kama hizi.
Hatuwezi salimia hii SRC. Naona SRC ndo the biggest impediment ya hii shit.
Because in the same guys wanapunguza salary za madoki, unalipa nurse 15K, unalipa walimu 15K at the same time. I think kuna state capture iko in that office that we need in part of the making noise. Tunasema tunaweza endea low lying fruits ama low hanging fruits. Hizi ma arms za gava zina make critical decisions kama SRC, unaona, kama TSC, kama hii ya health. I think kama NHIF, umesikia tena leo NHIF tumepoteza 400 million mazee, juu msee ali mistype 400 million, msee ali mistype. So kuna a lot of impunity na incompetence.
Walisema tu ni computer error.
Eh bana, sasa unaona hizi ni ma human errors zenye of course.
Unajua last time Uhunye alifanya hivyo. Nakumbuka ile time Uhunye alikuwa Minister of Finance akachapa error ya ilikuwa sijui 2 billion ama 1 billion computer error na waka let go hiyo story. Tena another one imehappen hivyo tena tuta let go.
So So
Vitu kama hizo haiwezi bana. Computer error. Ah.
Hizo ndio vitu tunaweza faa kufuatafuata tukisema, hata wakisema Ruto to go ni faa, but kuna huu mse wa SRC inafaa tufinye kidogo, hawa wase wa NHIF, hawa wase wa health. Ulicheki pia hiyo story ya health ati they missed there were 12 billion shillings that Ministry of Health ili miss from the account. I don't know, do ilitoka African Development Bank. So apparently the Ministry of Health haikunote kuna hiyo do iliingia kwa account yao. So parliament inaenda kwa. So these are things that ni vitu tu tunafaa tu to act on it from the word go. Juu ni vitu zinaboa see sana. Mao unakuanga msee wa policy, tuambie, alafu tutatabi, alafu Kimuzi, alafu tuendelee. 2, 3 minutes, wasee ni wengi.
Thank you. Sawa, thanks Mbiti and thanks Osama. And tatry kwenda faster. Obviously, mi ni mse wa policy. Policy is very different from politics. What you saw when Gen Z was demonstrating all in unity, that is policy. Because they did not have a political leader, they were fighting for policy. But now ukianza kuingiza sijui ati Mount Kenya vote, sijui wa Somali wanaonewa, oh sijui ati nini goons wamekuja, that is politics. So now our policy discussions have been watered down. Now we are discussing politics. Na hatutajitoa hapo unless we revert back to policy. Sawa. Twende back to the beginning. Kuna kitu ambayo haijafanyika bado na nini kitu nafurahishwa na Gen Z na sahii vile Wakenya wako in this policy space ni ati different people can handle different things at the same time. Unaona gava inatutupia vitu mingi sana at the same time. Mara hii side ni NHIF, mara ile side ingine ni fuel, mara ile side ingine ni nini. We are being attacked from many sides. But the best thing is that we have the army to deal with those things as they come. Kuna wase wako poa na story ya nini ya labor, wengine wako poa story ya health, wengine wako poa story ya lands. Wacha tujigawanyishe hivyo tudeal na hizi vitu vile zinakam. So the first thing nilikuwa nitaka kusema ni document, document, document. To document wale wase wote wamekufa, to document wale wase wote walikuwa injured, wale wase wote walikuwa arrested na wakaachiliwa, na wale wase wote walikuwa abducted. Ndio baadaye mtu yeyote akijaribu kubishana, sijui kusema ati watu wamekufa sita, sijui wamekufa 20 peke yake, tuna records mpaka ID numbers, mpaka PIN numbers ziko hapo. Tunasema huyu mtoto alikuwa hii shule, mama yake ni huyu, baba yake ni huyu, aliuawa. Hawezi pingana na sisi. So that is the first step, document everything. The second thing is deplatform these guys. Unajua tunasema tu occupy churches, lakini hiyo ni step ya kwanza. Tunaweza enda tupige kelele, but now let's deplatform them using policy, proper policy. Tuende tuseme policy wise, you can't speak in church or in any religious institution. You enter there, you sit down like any other congregant, listen, go out. Hakuna kuongea kwa ni launch of government projects. Kama hujaweka pesa yako kwa hiyo project, usiweke jina yako kwa hiyo project, usiweke sura yako kwa hiyo project. Akina Wavinya Ndeti, Millicent, kama uko hapa, enda uambie akina Wavinya Ndeti hizo picha zao zote wameweka kwa hizo mabus stop wametengeneza wazitoe leo, and we shall make this policy. Hata ukienda umake gate ya shule usiandike hapo sijui ati you are the governor at this time sijui nini nini. You donate a water tank, your name should not be seen anywhere unless it is your money. If it is public money, we deplatform you. You're not supposed to be seen anywhere. No launching of projects under your name. The third thing is starve government of money.
Na hii kitu nani Nick hapa anasema ati we are supposed to follow the legal framework. They are not following the legal framework when they are eating our money. So why should we follow the legal framework in giving them our money? So the first thing we're supposed to do when you're starving government of money is deny them the bonds and the bills. These guys borrow from us 25 billion, si million, billion shillings every week. Na hiyo ndo wanaenda kukula. Na ukiangalia vile hiyo kitu iko structured, government has no other source of money to pay you back when it borrows from you. So ina borrow kutoka kwako, alafu inakutax, inakulipa. So wewe ndo unajilipa. That system has to stop. We have to stop that thing for bonds. Na hapa ndo tunafaa to tag corporates, tuambie kujeni, tuache kununua bonds, tuache kununua bills. We starve these guys of 25 billion every week. In one month, we'll have starved them of 100 billion. I assure you they will have noticed. That is 100% sure. The second thing we're supposed to do in starving government of money ni kukataa kulipa SHIF hiyo wanaleta. So wameharibu NHIF, wametoa Linda Mama, wanataka sasa to register for SHIF. Tusiregister. It was supposed to start on first. Today is second or third. It was supposed to start on first, that registration. Let's all refuse to register. Let us refuse to pay for that SHIF kabisa kabisa. Housing levy pia sisi wote tukatae, kwa sababu hiyo pesa inaibiwa inapelekwa kwa bonds market, hata ijengi nyumba. So housing levy pia tukatae. Tukatae pia kulipa land tax. Wakikuja hapa kusema sijui ati wamechange from freehold to leasehold, sisi wote tukatae. Tuone whether they arrest 3 million of us or even 50 million of us. So Nick, hakuna cha legal procedure hapa ama legal framework. Lazima tukatae kulipa hizi taxes, ziko mbaya mpaka watengeneze NHIF vizuri na warudishe Linda Mama. Then the fourth thing I wanted to say, no more tenders to politicians. Hapo ndio pesa inakuliwa. Kama hamjui, Kimani Ichung'wah alishikana na Ledama Olekina wakasema conflict of interest bill ipitishwe. Sasa hii inasomwa sijui second reading, third reading. Hiyo kitu ikipita itamaanisha politicians are no longer barred from doing business with government. Right now ukiangalia kina Rachel Nyamai wanakula hizo tenders through their family members. Na Millicent Omanga yuko hapa anakataa, alipata tenda ya 1 billion ya kufanya interior design za State House, anakataa. So hapa tukisema no tenders to politicians, after we deplatform them, we starve the politicians of money. They are not going to touch any public funds. Kama ni tenda, tenda inafanywa na NYS. Kama NYS haiwezi fanya hiyo tenda, inafanya procurement yenyewe. NYS inaenda ina deal na government ingine, ina procure sanitizers. Inaenda ina deal na government ingine, ina procure equipment ya kutengeneza barabara. Hakuna private sector mahali popote, otherwise pesa yetu itapotea. Money always gets stolen through private sector. Then the final thing I want to say, the second last thing I want to say is professional bodies should form shadow cabinets. Hiyo ni kumaanisha saa hizi tuna cabinet, tuna akina Nakhumicha na akina nani na akina Kindiki na akina Linturi. Those guys are clueless. They're politicians. They're politicians trying to do policy. So what is supposed to happen, engineers wanafaa kuform shadow cabinet ya Ministry of Infrastructure. So wale majamaa wakienda kutengeneza barabara, engineers washa calculate kila kitu ya hiyo barabara, nini inafaa kufanyika and by what time. Ndio ule CS akianza kumess, by the third week you already know this guy is missing deadlines and is already inflating costs. Same thing ina happen na KMPDU. Medics wanaangalia MOH, wamekaa hivi nayo wana shadow cabinet ya MOH. MOH ikijaribu kufanya ujinga, akina nani Nakhumicha na akina Mary Muthoni wakijaribu kufanya ujinga, KMPDU wako nao hapa kwa hapa, they can't do anything. Architectural Association of Kenya ishikilie housing. Charles Hinga akijaribu kuiba 2 billion anaambiwa hapana, housing is supposed to cost this much, you cannot do this much. So sisi tuna shadow cabinet yetu which cannot be infiltrated by politicians. Ya nini tunaenda kupigana huko kuna makarau kwa nini? Kwa streets, na tunaweza andamana na hao watu for every coin they spend. Then the final thing I wanted to say is that after all this is done, we should sit down and see how NYS should be used to employ the youth. Hamwezi sema goons wanakuwa employed na nyinyi wenyewe hamjawapatia kazi. Sisi wenyewe as youth, we haven't demanded the jobs. There's a lot of work to do in Kenya.
We have a lot of infrastructure to do, a lot of housing to do, a lot of forestry, a lot of agriculture, a lot of waste management, a lot of sewage management, a lot of electrification. We have so much work to do here in Kenya, but tumenyamaza tu, tunaenda kupigana na makarau kwa streets. Hatujui NYS inaweza kuwa reorganized itupatie hizi works zote. Na tukimaliza works za Kenya, kuna works za East Africa, kuna works za Central Africa, za West Africa, which we can do. How comes Chinese can export their youth to come to Kenya and do work for us? Na sisi kitu tunafanya ni kupewa kazi ya kwenda kuwa mambochi huko UAE. So let us sit down as youth, write our own policy, say we need to make jobs happen for youth through NYS. Thank you very much.
Thanks. Osama, umesikia wisdom hapo?
Maze, huyu jamaa amespeech kwanza hiyo history ya magavana kuweka majina zao kwa hizo vitu mashine za wase wa boda. Mi hata huwa na suggest kama kwa very smart politician, seme kama Kiambu County ama Nairobi County, aseme funded by taxpayers of Nairobi County. Vitu kama hizo tu, vitu kidogo kidogo hivi hata inakusaidianga. So unaweka tu jina yako hapo, yani tu unataka ku take credit, hata choo umeandika tu jina yako. Inakuwa ni very selfish behavior. Inakaa tu kama ametoa pesa kwa mfuko yake. Yani kama ametoa pesa pocket change yake alafu anamwambia mtu kitu. Kumbuka this is a public office. Hahitaji wache kuwa tu selfish, wache kuwa tu hivyo. Sana anaweza ingia ni hapo.
Kimuzi,
Ni aje?
Kofiti, tuambie.
Poa sana.
Nimesikia wisdom ya mse, but yenye nitaka tu correct moja ni kaya ya SHIF. SHIF utapata most of the people who are registering si vijana. SHIF utapata watu wengi wanaregister ni watu wenye wako hata wako space, watu the common mwananchi, and these politicians are really banking on this common mwananchi. On all their policies they are banking on this common mwananchi because they know wakipata support ya almost more than 55% ya the people Kenya, they are good to go. And ikicome to tenders, what he has just said to tenders, tunafaa ikuwe transparent as possible. I was seeing like Makueni County or something, Governor Mutula Kilonzo, kila kitu sahizi iko online, unaweza ona kila kitu hivyo. So inafaa kuwa online hizi vitu zote za tenders nini, watu wanafaa kuwa apply, si kwenda. I know how tenders za Uasin Gishu County huwa. Governor akishashinda tunajua nani anachukua hizo matenders, ni watu wanajuana, watu walimkampenia, watu walimpea their campaign. So anyway, for me today I'm not sad, but I really condemn what happened today ya kuiba, because when I was back in campus, when we used to demonstrate, one thing tulikuwa tunasema tusiguze ni structure za university. When I was in the University of Nairobi, tulikuwa tunasemanga tusiguze structure za shule at any given time, na hakuna hata dirisha moja iliaipasuliwa or anything during our tenure. So the worst thing for demonstration is to destroy public property, and I condemn that so much. Kitu ingine ni mabiashara za watu kuharibu na kupora watu. I was seeing some videos yenye na watu wanaibwa live stream, and kenye nilipata DMs mingi walikuwa wanasema Sakaja leo alilipa goons wakuje tao, and kuna wenye wameinfiltrate. Kuna msee nimesikia akijaribu kuwa government sympathizer, and yet hao ndio wanasaidia Gachagua kuinfiltrate hii gava. So at the mali tuko saizi, we are trading on very dangerous path, because una realize si sisi peke yetu tunapigania hii kitu tena, kuna watu wameingilia na wana ride na wave ya Gen Z. So we should re-strategize, like let's recollect our thoughts kiasi, tukae chini tuone vile tunaweza hata fanya dummy demonstrations. Tunaweza sema tunatokelezea Tuesday na kila mtu anaambiana WhatsApp atutokelezei, tuone wenye anatokelezea kuiba. We can do something yenye hao watu expect. Then tunafaa kupea, because at this juncture tumerealize ni very hard like kufanya hii kitu vile tumekuwa tukifanya, repetition of something over and over again without achieving results inatukalia pia si ni mafala in some way. So we should strategize, tuone, let's give Ruto ultimatum. Alikuwa ametupea ultimatum ya kuunda committee by tarehe 7, 7th on a Sunday. So instead of us hosting him in space, talking with him, because we know the kind of a person he is, or Let's just tell him, tumpe tu ultimatum kaa vitu tano. Chenye Ruto ako na power yake saizi on his hands ni anaweza dissolve cabinet saizi na the word of mouth. So that's what he can. He can just say, "Nimedissolve cabinet leo, nimetoa CS leo, I apologize to the victims of the fallen heroes, the families." Anaweza fanya hizo zote na afanye judicial reforms, then tumkazie sasa reconstitute IEBC before the next house meeting, which is in July 23rd. Wakuje wa reconstitute IEBC because we have achieved a milestone. At least amesha reject finance bill, ameshatoa, ameamulia kutoa hizo ofisi za First Lady na zingine, but although ni kusema tu, tunataka actualize. So we can give him an ultimatum for 7 days. We see, can he do this? Anaweza tusaidia kutoa tu hiyo ofisi za hao watu, anaweza tusaidia kutoa SCS, anaweza tusaidia kutoa cabinet, because somebody like Linturi hafai kwa office. I am sure kuna watu hapo wenye ni victims of fake fertilizer na Nakhumicha. Niko sure kuna madaktari hapa akina Mbiti Mbili, najua kuna madaktari wengi wenye wako victims of Nakhumicha, so he should do away this CS cabinet, atoe cabinet yote because cabinet doesn't need parliament. Juu tuko tunasema dissolve parliament, lazima kuwe na IEBC, lazima wapitishe IEBC. So IEBC is the most important thing. We should re-strategize. Tunafaa kuangalia vile tuna work way forward. Na pia nilikuwa naona watu wakisema, "Oh, tuna incite hao watu, oh, tunafaa." No, we are patriots. Unajua kuna difference ya patriots na inciter. Patriot ataambia msee aende apiganie nchi yake because many people are speaking from a point of ignorance. Hawajui vile hii nchi inaendeshwa. Ukipewa facts utadhani ni zile ile conspiracy theories kaza majuu, but si conspiracy theories, how things work. Like ukishaelewa how things work, and let me just tell you for a fact, tumesaidia sana the last week. Umeona Ruto haja travel, hakuna deal zimeundwa nyene za maana sana. Kuna deals nyene zinaendelea hiyo gava. Mkipea 2 years, 3 years, watoto wetu hadi watoto wetu watakuwa poor tu because there is a very, very big gap saizi between
Alafu
Awazi, cause time mnapewa 2 minutes, mnaongea 2 minutes. So Shanky, alafu Sonko, alafu coach. Hivyo hivyo. Shanky.
Thank you, Mbiti. First, I want to pass my condolences to the families of the fallen soldiers na kuwish quick recovery to those in the hospital. So kitu moja mi na observe yenye naweza sema ni mi vile nilikuwa napiga hesabu yangu leo na nilikuwa nachora, niliona vitu zenye zilikuwa zinafanyika leo ni kama Prezo alikuwa anataka kuprove vitu zenye alisema during ile round table zilikuwa ukweli. So juu vitu zenye alisema za criminals, unaona inakaa ni kama imehappen, kuna criminals. Story ya kunyang'anyana gun, tuliona kulikuwa na stories zilikam za Recce Squad. Mi sijaona, sijui, I'm not sure, but sijaona huyo karau mwenye alishutiwa, sijamuona, sijui kama ako, but mi sijamuona. So na feel like walikuwa wanataka kuna agenda walikuwa wanataka kudrive, na vile hizi ma statements zimetoka, like nimeona mpaka NTV wamequote amesema protests are led by criminals, like wanajaribu kuprove hiyo ndo right, na feel wameachieve, like tulikuwa tumewapiga 3-0, leo wamepata kabao kamoja juu hatukuwa na agenda for the protest. Na so what was our reason to go for the protest? Wao watasema ni to vandalize and to steal, na justification yao itakuwa tulikuwa tunataka finance bill, they already rejected it, but bado tunaenda kwa street, so we are pushing for anarchy na violence.
Na president yeye akituma makarao kwetu atasema anawatuma juu hataki to go back to 207. So unacheki like vile wanachora. And another thing ni ukiangalia siku fulani kama Thursday and Tuesday, hizo siku zenye kumekuwa na violence, violence zikianza sana, KDF walikuwa wanatumwa, wanaanza kuona timeline watu wakisema KDF wanakuja, KDF wanakuja, tokeni tao. Leo kumekuwa na violence kuliko hizo siku zote, KDF wajakuja. That's another important thing to note. So kwa ground nataka pia mjue like feeling yenye imekuwa kwa ground ni Gen Z wanakuwa supported na Gachagua. And I think pia kwa gava nimeanza kuona ma influencers wa gava wakipush the same narrative. So ni clear ni kama nini Gachagua na Ruto hawayuko on the same page at the moment. So juu ma influencers wa gava leo walikuwa wanashinda tu wakitag Gachagua nini nini, if sijui kama unataka kutoa Ruto, why push for anarchy, vitu kaa hizo. So na kulikuwa na watu pia kwa DM yangu wenye walikuwa wananiambia vile tunapush hii kitu tunaanza kukaa like kuna mapolitician wenyewe wana take advantage, na tusipochunga tutakuwa tunapush sisi for our own interest, but kuna wenye wana ride na hiyo wave. So as much as tunasema pia ni goons, tujue pia kuna huu politician mwingine mwenye maybe akona interest zake na maybe anatutumia bila siku jua anatutumia. And so apart from that, I feel like hawa wase wako na mainfluencers wao, wase wa gava, na leo wamekuwa wengi. Niko na hizo mahandles nilikuwa na zinote na walikuwa na post the same thing. I realized that vandalism ikifanyika ama mtu akiibiwa, hizo mapost na hizo mavideo hazikuwa zinapostiwa na like a random person, zilikuwa zinapostiwa na mtu na hawa wase na wanaretweetiana the same thing. So like I felt like hawa wase wako na mse mwenye anachukua hizi video na anawatumia kwa WhatsApp group, juu zilikuwa najua hizo accounts ni kama 25 na walikuwa na post hizi video before hata uone anywhere, washa post, alafu washaanza kusema hapo ati Gen Zs wakilidiwa kwanza na Mutai na huyu Believe, sijui anaitwa Believe Kinuthia na Amakanji sijui nani, hawa si like video tu inapostiwa hivi, like ma violence ikitokea before hata uione anywhere. Unajua zitu zile organic unapataga saa zingine kwa account fulani hata iko na 10 followers iko hapo, but hawa si walikuwa na post, alafu sasa ndio inaanza kuzunguka mpaka huyu Mint, sijui huyu muhindi fulani anaitwa Mint Thak sijui nini huo pia. So na feel hawa si tunafaa tu waangalie, na for the next hii Thursday mi kwanza na feel tusikuwe na protest, na moving forward to change our agenda ikuwe reconstitute IEBC. Hashtag yetu from maybe tomorrow ikuwe #reconstituteIEBC, na for hiyo time being tukuwe tu tuna go for MPs, juu unajua kwa ground bado ni kumoto, ma MPs wapate peace kwa ground. So sisi pia tunafaa turudi ile system ya kuwasalimia sasa, tuwasalimie hiyo pressure ya online, tuunde maposta hizo zao, like tusiache wapumue juu Prezo kenye inafanya asi constitute IEBC ni juu when he came to power, unakumbuka alikuwa ananunua ma MPs na ma senators juu alikuwa anataka kugain control of the parliament. So si tuki stua ama MPs nini nini, ataingia maji, na tukitaka kumshinda tusikuje na kifua, pia si tukuje na akili. So ataingia maji na hao ma MPs kwanza, tukipata mmoja wa Nairobi to go to na yeye, like tukishaonyesha example na wase wa Nairobi, wase wa other counties, other ward, other constituencies watafollow suit. So na feel to occupy, to focus na MPs na to recall moja kwanza IEBC kwanza, to push IEBC for the next, vile tulikuwa na reject finance bill, tukuwe sana reconstitute IEBC then to recall moja. Na hii time yenye to have maandamano tukuwe tuki occupy hashtag tusikue hiyo reconstitute na occupy churches na ma MPs wasikuwe na amani. Na So hizo ndo tactics zenye tu change. Alafu tuweke our short term and long term goals. Our short term goal ikuwe hiyo kureconstitute IEBC. Our long term goal obviously ni Ruto must go. So to set like magoals zetu zikuwe as clear as possible. Also what I had forgotten to say ni watu, unaona vile watu wanasema ati magoons wanaweza kuwa random people. Kuna mtu alisema ati hata kwa concert, kwa game za ball, kunakuwaga tuna watu wenye wamekuja kuiba. Like nataka mjue watu kama 20 ama 30 wanaweza lipwa, but when other ways wa huko downtown wanaona that the environment is conducive for stealing, they'll join in. So kuna watu wenye labda wakulipwa, but juu waliona kuna an environment that supports stealing, wakajoin in. So let's keep that in mind. Also let's not fumble this win. Na as I finish up, tunafaa to go for our government influencers. Like government influencers wako tu kama 30, 25, mi najua 25 saizi, hata nataka ni post saizi hizo handle zao, to go for them. Tuko wengi na tuko wengi sana, na unajua wana post vitu zinakaa believable, mpaka ukienda kucomment watu wanasema ati ah, watu wanataka peace, wajalipwa, they just want the country to come back to normalcy. So hiyo. Oh, and Ruto, vile nilikuwa nimemwambia, Ruto ana thrive in divide and rule. Saizi hii kitu ya leo ilikuwa, according to me, ilikuwa aimed to kutu divide sisi na wana Gen X ama hawa wazazi na pia Nairobi business community, like wasi waanze kufeel manze, hawa sisi washapata kitu yenye wanataka, mbona like tuanze kukaka sisi ni criminals kwa macho ya watu. So mi na feel tunaweza, sijui ni aje tunaweza fanya tuonyeshe like watu like hatuja si like hiyo ikukuwa doing yetu, unaona, na protest na tukue clear that hawakuwa sisi na juu hatutaki kuwa join tumecancel, na pia to find a way labda ya sijui kama ku apologize ni necessary to the watu wenye business zao zilikuwa, but kama ni tutaamua tu hapa. Lastly, we go for Sakaja. Tuliona hiyo clip ya wase wakitoka for Sakaja, like kila mtu wa make sure hiyo clip ya wase wakitoka huko City Hall tumego for Sakaja. Vile wanataka kutukujia sisi ni sisi tu, tulikuwa tuna hire ma criminals, sisi ni ma criminals si tu, like tushinde tu tukipost hiyo kitu tukiuliza hawa ni kina nani walikuwa wanatoka kwa Sakaja, like tusiachilie hiyo hiyo, like tushikilie kabisa. Yes, na those were my points. Thank you Mbiti, thank you Osama.
Shanki hapo umebonga sana man. Umeongea fiti sana.
Ah, sawa. Time acha nipatie Sonko 2 minutes then coaches, alafu warembo 2 minutes. Naona kuna wasee kadhaa kwa mic. Sonko.
Okay, poa, thanks. Ni Kioti Sonka hapa. Official name natumianga Mabonga, that's my official name. So leo nimekuwa CBD, actually every day ya maandamano mi hufika CBD mapema sana. And I saw a very different trend, vitu zilikuwa zina happen in CBD. Kuna a certain speaker alikuwa anaongea hapa, sijui ndio the wordsmith, alikuwa anaongea matope sana, upuzi na ushenzi, akisema wewe unajuaje hao manini, hao watu tunasema ni magoons walikuwa wamelipwa? First and foremost, it can't be a coincidence that the nini how magoons they are appearing in all CBDs across the country. Nyi mliona vitu zilikuwa zinafanyika in Mombasa. You saw what happened today in Nairobi and also in Machakos. It was the same criterion ya hao watu walitumia. Yeah? Makiu, hakuna venye the business community wanaweza kaa pamoja then wajiongeleshe alafu wabuy the same same tool, mpini zenye zinafanana, at now when these guys are coming to attack us or to steal from us tutatumia hizi. There is no way. I was across Ronald Ngala Street and I saw everything that was happening there. Nimepata clips from Mombasa. You'll find out that hata hiyo Cafe Point, I've been at Cafe Point by the way in Mombasa, iko along nini, along Digo Road. Hapo Cafe Point, what was happening there ni watu like those goons wanao nini throwing stones, Alafu waka set ablaze on one of the cars, and the police officers, they were there, they were watching without doing anything. After doing that, they now had to fire some nini, to fire some tear gas kwa the peaceful protesters wenye walikuwa huko mbele. So hapo kwanza, hapo kwa goons, I highly suspect that the government sponsored the goons who had to come after the peaceful demonstrators, because all those weekends and I mean all those nini protests zenye tumekuwa in CBD, we have been having phones, we have been taking selfies, yeah. Mimi personally, I don't have any friend actually. When I go to CBD, I always go there solo, but I've been taking photos. You can imagine, nilikuwa napatia mtu yoyote tu nipige picha hapa with this placard, yeah, because nilikuwa naamini kila mtu hapo. But after the president amekuja kusema ati kulikuwa na anarchy, sijui kulikuwa na breaking into the businesses za watu, ndio leo sasa kwa vibaya kabisa. Alafu apart from that, nakumbuka nini, shamba ya Uhuru ikichomwa. Shamba ya Uhuru ikichomwa, one of the politicians alipost kwa akaunti yake ya Twitter akisema "Maguta maguta." I don't know inamaanisha nini in Kikuyu. Akasema "Maguta maguta." Then the next day that shamba, people had to evade that shamba, wakachoma hapa KU. Jana there is a guy anaitwa Osoro. Osoro alipost on his X nini account akisema, "We have a plan." So we need to get Osoro atuambie which plan yenye walikuwa nayo ku counterattack the protest za leo. Hapo nimemaliza. Another thing, ukiangalia the ministries zenye hao watu wamepewa nini, zenye president ameappoint ministers in Kenya. Wacha nianze na nani, na Murkomen. Murkomen, he has done law and of course he has never been in a court. Hajaishinda any case, of course najua. But this guy, he's being appointed to head the Ministry of nini, of Roads and Transport. How zina relate aje? Like unapatia mtu job kitu hata ajui inahusiana na nini. Ni kama mimi nimefanya electrical, then you are now giving me ni head a Ministry of Health or nini, education. Najua inani like incompetence in the cabinet secretaries wenye tuko nao in Kenya. Angalia nani, Mithika Linturi. Mithika Linturi, even he doesn't have a nini, a bachelor's. Ameenda sijui ni Meru TTI ama wapi. He only has a certificate, then anapewa ministry yenye anakuja tunaanza kupewa mbolea hapa zenye ziko na nini, ziko na mchanga. You wonder. So incompetence ndio iko kabisa. Haya, kuna huo Omanga ako huku chini, najua anasikiza saizi. Omanga, I don't know if Omanga has any qualification apart from his behinds, because that's the only thing that ilimpatia job. Yeah? Amepewa tenda ya 1 billion ya kusupply nini, furnitures in parliament, nini, I mean in State House. 1 billion bana, viti za kukalia. 1 billion, meza za kukunywia chai. Bana, these guys are joking with our money. After amepewa hiyo tenda, she now comes on X, anaanza kuflaunt na sijui amenunua Range Rover worth 60 million, anaanza kutupigia hapa mapicha. Okay, sisi hatuna, but mbona unafanya hivyo? Another guy is the PA to the president. In one incident anapiga mtu kofi ati kwa sababu anapiga polisi kofi kwa sababu ameshika nini, ameshika inaitwa aje nini, jam, like traffic, ati mbona ameshika traffic bana. Kuna other countries abroad wenye MPs, members of parliament, the CS wanatumia baiskeli kuenda job. Sio must mkuwe na magari na mkuwe na nini, mkuwe na security. Apart from that, wanasema they are not going to employ any person for the next one year. But today we have over 100, 1400 MCAs. Au 1400 MCAs wanaongezewa 22,000 on their salary. My friends, kwani hii government hata haiwezi fikiria we have over 20 million youth wenye hawana job, hata wachukue hao 1400 youth wapate job yenye watu wanaweza pata hiyo 20,000 per month, eh? Alafu wanatuambia ati hakuna pesa. Hakuna pesa my shit, na unaongezea watu pesa. Sahii nimesikia gavana mwingine akisema ati now the nini, in the next few nini, kuna sijui ni walimu hawatalipwa, walimu hawatalipwa.
Na walimu ndio wanawafunza watu shule wapate akili at least, kama sisi wenye now we are coming out here to protest peacefully knowing what we are doing. Then you are saying that you are not going to pay those walimus, but now you are increasing the salary of MCAs, you are increasing the salary of MPs, you're also increasing the salary of the nani, the Speaker of the National Assembly. Currently naambiwa anakula 1.2 million. 1.2 million, bana. No, we are joking. These guys are joking with us. They're joking with our money. They're joking with whatever we are fighting for. Bana, apart from that, the only thing tunaweza reshape this revolution nayo from now. Okay, on Thursday, I don't agree that we go on the streets, but there is something inaitwa Cold War. Let us identify the maybe nini, maybe parastatals zenye ziko owned by government. Then we all agree that the Gen Zs and the millennial, we are going to boycott their services. Watu wa kwanza ni hao Safaricom wenye walikuja kutuzimia nini internet the other day when tulitoka town. In fact, I walked all the way from town to Thika, around 30 kilometers, yeah, because hakukuwa na magari. Then there was no communication because walikuwa wametukatia nini, wametukatia internet. Then they come here to tell us that kuna sijui ni nini, ni what sea cable. I've done telecommunication engineering, I know everything about that. Wanakuja kutuambia imekatwa. Imekatwa wapi? Unapata the telecommunication nini, the head of telecommunication across the whole nini continent anatuambia there is nothing of the sort. So apart from that, hawa nini, in the next election, let us not just go there to vote people blindly because they come from our tribes or in our communities. Let us gauge people. Wewe unajua saizi mtu anakuja kukuita live on television ati wewe ni criminal, yet the same same person is an alumnus of the ICC. Bana, I wonder where we are heading to as a country. Then the president nasikia ati anataka kuhost space, we go there. No, we are not going in his space. We are going to have a space here on X, then we'll welcome him. Na akianza kutuongelesha matope bana, tutamkataza tu live, because akihold space tukienda hapo, any day tunaanza kumuongelesha tu kumwambia kitu ya ukweli, atakuwa anatu cut off. So ni hivyo tu tunaweza kufanya, and thank you guys.
Sawa, usiku inakaribia, it's kind of late, so we want to give others a chance. Coaches, you're on the line, and then I give the ladies, and then everyone, the speakers, everyone will speak. So coaches, go ahead.
Thank you very much, Daktari. First of all, confirm to me that you can hear me.
Very, very audible, very clear.
Thank you very much, Daktari, and everybody who has put this up. Osama, thank you very much. Now, first of all, is to condole with the families of those we've lost in this war. Also to pass our pole to everybody who has been hurt in this war. I call it a war because it started as a revolution, but now it has turned to something that we just imagined. We didn't know that these politicians can stoop that low to what we saw today. It is a very sorry state, and as a very young employer, and my entire team is full of Gen Zs and millennials, I feel very sad. But anyway, that is not the point. We are talking about reshaping revolution. Now, moving forward, what is the way forward? First of all, I want to request us, all of us, that come Thursday, let us not go to the streets. These people, we cannot beat them at what they are good at. Hii maneno ya vandalism and hooliganism and whatnot, this is their way of politics. The one thing we have been selling on is being peaceful. You walk around and people keep commending us for the peacefulness we've done. Now, I think these are the way, because you're looking at the way forward. I have just a minute or so. Allow me to just mention one thing, or maybe three. First of all, I've been in another X space, and people were suggesting that this is the right time to have leadership. I want to urge everybody that we don't want leadership at this point. Let us be leaderless as we've been. It brings the aspect of spontaneity and uncertainty, because why are they pushing the agenda of us getting leaders? Ni nini hiyo wanataka kufanya na leaders yenye hawawezi fanya, and yet they have all this information I can see Millicent Omanga is in this space. You talk to the president. I'm expecting you to be telling him what exactly is happening. I'm very sure even in the entire group yenye watu wenye wako hapa, we are having the NIS. You people are hearing these things. You don't need a leader. Pick the points that are going to help this country. If you don't have the points, allow me to assist you. Number one, talking of sustainability of this, we want some very important key sectors in the economy of this country. Number one, education, health, agriculture, security. The CSs of these areas must be people who have a background in those areas. How do you tell me somebody is in charge of doctors and the academics is very questionable? It is a very sorry state. Number two, the president or the team, the president's team came up with something called the National Multisectoral Forum. I wish we can borrow this as Gen Z and millennials, in the sense that sahi tushajua the lawyers we are having in these spaces are giving us information about things that we might not understand according to the law. I've just had one lawyer elaborate very, very well here, and I'm happy. We have doctors coming in. Dr. Mbiti is here. We have Japrado who came in to mobilize. We've seen that we have strength in numbers, and our generation has also proven that we are able to volunteer and give our services for free, just so that we ensure we have a better nation. Let us have the multi-sectoral forum where we have doctors, engineers, architects, creative economy, finance people, accountants, auditors, all these people, so that as this information is coming to the public light, we are well versed. Educate people. The best weapon we are having right now, the reason why I think Moi governed this country for a very long time is because he was governing uneducated people. We are very educated. I hear some people questioning whether we read the finance bill. Are you questioning the kind of education we got, or you're questioning your integrity? It is a very sorry state. I am very mad, for instance. Now, that is one thing I'm suggesting. Number two, and the last one, we have a win. We have won when it came to the finance bill, which has been rejected. We have sent a very clear message, a very strong message to the government. Other governments are now using us as examples. We have sent shivers across the entire of Africa. Let us take a step back. Let us re-strategize, because now they have come in with the hooliganism and all those things that you've seen happening today. Let us take some time back. And one thing is, when you go to a war and you win one of the wars, you go back, you re-strategize, and part of re-strategizing is revisiting traitors. We want to now revisit the traitors. For instance, we said we are going to reject Safaricom. What are we doing in our individual spaces to reject Safaricom, for instance? Right now, we should be seeing people moving to Airtel or any other options that are there. The MPs that were just thumping and showing us how and telling us how childish we are and we don't understand. I've never understood how 2 million can make you call an entire generation childish. 2 million Kenya shillings. These are the people now we need to revisit. We need to sit down. The area where MP Osoro is coming from, we want young people to come out and tell us that they are ready to be MPs in 2027. The Kenyans have shown that they are able to fund these things. We will fund you. We will send money. We will campaign for you. We will be on the ground for you as long as we are able to get these people who are chest thumping out of politics. And we've shown that we can do it. Amplify the scandals that are happening. I still don't understand why somebody like Mithika Linturi, the agriculture CS, is still in power. I don't understand. It really beats logic that we are the majority, and even as they were suggesting this NMF thing, the National Multisectoral Forum, out of the 100 people they were suggesting, somebody is very shameless to say that out of the 100, we only have two spaces as the youth.
Yet we are 50% of the population as of the last census that was taken. So those are the things that I also heard Kimuzi say, that we stick to some of the demands, the few demands, just two things that we know we are going to follow through with. My background is in sports and recreation, so I talk about a lot about follow through. We say, even as you go for sales, you say the business is the pitch is only as good when there is follow through. Once you're able to follow through and you see returns out of it, that is the only way you can say. Now, we need to have these demands. For instance, can we just start with demanding for the resignation of the CS of agriculture? The scandal is too big. Anybody who is joking with matters agriculture of a nation is trying to sabotage the entire existence of